Mara uliponyamaza nilidhani umeniacha, lakini kumbe ulikuwa unatengeneza kitu ndani yangu ambacho maneno yasingeweza kufanya.
Nilikuomba unijibu, ukaendelea kuwa kimya. Nikatafuta ishara, lakini mbingu zikanyamaza. Moyo wangu ukaanza kuchoka kwa kusubiri, lakini ndani ya ukimya nikaanza kujitambua. Nikajifunza kuwa si kila kuchelewa ni kukataliwa, na si kila kimya maana yake haupo. Kimya yako hunifunza kukuwa mimi zaidi.
Nikingoja sauti yako Baba, nibadilishe kwanza, maana mapenzi yako lazima yatimie ndani yangu.
Usipoongea bado unaendelea kufanya kazi, na wakati wa ukimya roho yangu inakuwa.
Yesu alijua kusudi lake hata kabla ya wengi kuelewa. Ndiyo maana sitaipoteza misimu ya ukimya.
Luka anasema alipatikana hekaluni akisikiliza, wakati wengine walikuwa wakimtafuta kwa hofu. Yesu hakukimbia kusudi la Baba yake. Alijua kuna jambo lilipaswa kutimia kwanza. Na mimi pia nataka moyo wa kuelewa nyakati, nisije nikakimbia mahali unaponiunda. Kabla ya utukufu kuna sehemu ya kukomazwa.
Nikingoja sauti yako Baba, nibadilishe kwanza, maana mapenzi yako lazima yatimie ndani yangu.
Usipoongea bado unaendelea kufanya kazi, na wakati wa ukimya roho inakuwa.
Yesu alijua kusudi lake hata kabla ya wengi kuelewa. Ndiyo maana sitaipoteza misimu ya ukimya.
Katika ukimya ndipo mizizi huenda ndani zaidi. Yusufu alipokuwa gerezani hukusema sana, lakini ndoto yake ilikuwa bado hai mbele yako. Daudi alipokuwa jangwani alifichwa kwa sababu, maana mfalme hutengenezwa kabla hajulikana. Na hata mimi nikisubiri sitakata tamaa, kwa sababu ukimya wako una kusudi ndani yake. Nifundishe kusubiri bila kulalamika.
Nikingoja sauti yako Baba, nibadilishe kwanza, maana mapenzi yako lazima yatimie ndani yangu.
Usipoongea bado unaendelea kufanya kazi, na wakati wa ukimya roho yangu inakuwa. Yesu Siko kimya